Na sasa karibu tuweze kukujuza taarifa zetu kwa ukamilifu. Jina langu ni Sarafina Robi, mwenzangu wa ishara ni Lensa Odingo. Kumbuka pia unaweza kutupata pale Facebook na Twitter at KBCchannel1 na at Sarafin_Robi. Tukianza ni kuwa Wizara ya Afya imesema huenda ikatoa masharti mapya ya kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19 huku nchi hii ikishuhudia ongezeko la maambukizi mapya na kufikisha asilimia 13.6 kiwango cha hivi punde cha maambukizi humo nchini. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe ametoa tahadhari kuwa mifumo ya afya huenda ikalemewa baada ya idadi ya wagonjwa wanaolazwa hospitalini na wale wanaohitaji matibabu maalum kuongezeka. Nancy Okware na taslifu kamili.
Huku takriban saa 48 zikisalia kabla ya Kenya kuadhimisha mwaka mmoja tangu janga la COVID-19 kuingia hapa nchini, inaonekana nchi hii inakabiliwa na msururu wa tatu wa maambukizi ya ugonjwa huo. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amethibitisha kuwa watu 713 zaidi wamethibitishwa kuambukizwa ugonjwa huo kutokana na sampuli 5230 zilizopimwa. Idadi hiyo imefikisha 110,356 jumla ya watu walioambukizwa ugonjwa huo hapa nchini. Idadi hiyo ni sawa na kiwango cha maambukizi cha asilimia 13.6. Kufikia mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu, kiwango cha maambukizi kilikuwa asilimia 2.6.
I want to make it official today and to say that Kenya is already in its third wave. Sheer number itself tells you the whole story. Today, also, the positivity rate that we are announcing at about 14% is also the highest one since the last phase sometime in November.
Takwimu hizi za hivi punde zimesababisha wasiwasi katika Wizara ya Afya.
We have seen an increase in numbers of those who are on ventilators. We have seen an increase in number on those who need oxygen. And therefore, we must continue with vigilance to ensure that these cases do not overrun our healthcare system.
Kufikia mwishoni mwa mwezi Januari mwaka huu, kulikuwa na wagonjwa 25 pekee kwenye vitengo vya wagonjwa mahututi, idadi ambayo sasa imeongezeka hadi wagonjwa 89. Waziri Kagwe amesema kuna uwezekano wa kutekelezwa kwa masharti makali zaidi ya kuzuia msambao zaidi wa ugonjwa huo.
The time has come to start looking back at some of the measures that we have taken, whether to increase and to stop and make some mandatory requirements of our population.
Idadi ya watu waliofariki pia imeongezeka maradufu baada ya wagonjwa 12 kufariki katika kipindi cha saa 24 na kufikisha 1898 jumla ya watu waliofariki humu nchini.
That it is at this time when we feel the way we feel that we can let our guard down, adopt a don't care attitude, that then we will be hit hardest.
Jumla ya watu waliopona imeongezeka hadi 87,903 baada ya watu 167 kupona. Huku chanjo ya ugonjwa wa COVID-19 ikiwa imeanza kutolewa katika maeneo ya kaunti, waziri ametoa wito kwa Wakenya kupata chanjo hiyo wakati wao utakapowadia.
Vaccination is a key intervention that could rapidly interrupt COVID-19 transmissions and reduce the burden of disease and deaths from COVID-19. Preliminary data from the phase 3 clinical trials suggest that COVID-19 vaccines are safe and effective.
Nancy Okware, Darubini ya Channel 1.